Ladies and gentlemen, nimepata habari nyingi sana kuhusiana na wadada zetu kutoka Saudi Arabia ambao wanalalamika sana, especially wale ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, na wengi wao ni kulalamika kwao ni ile ya kwamba wanasema wanateswa na waajiri wao in a way that wananyimwa mishahara, wengine wanapigwa, wengine hawapati hata nafasi ya kulala vizuri, wengine wanalipwa pesa ambayo ni chache kulingana na ile pesa ambayo walisainia kutoka nyumbani, na malalamishi kibao mengi na mengi sana. Wengine wanasema wanafurushwa, wengine wanawekwa kwenye mastreet, wanarushwa nje, wanalala nje. Lakini sasa there's a something ambayo mimi nimekuja nikashtukizia kwenye TikTok hapa, ambapo imewekwa na huyu msichana ambaye anajiita Bethel Tega, ambapo aliweka a certain video ambako alikuwa yasema huku ni Samasco deportation, ambako ino video ambayo kulingana vile ambavyo naiona na nitakuwekea ni kwamba bana, kuna Wakenya kibao sana wako hii deportation, na nimeangalia kwenye video hapa, there's a lot of nitasema hundreds ama thousands of Kenyans ambao wako kwenye hii deportation, na nikaangalia nikashuka kwenye comment pia nikataka kujua watu wanaongelea nini kuhusu ino accommodation ama kuhusu ino deportation. Je, ni mbaya ama ni nzuri? Je, watu wahangaike kwenda huku kwa wingi ama wakatae kwenda huku kwa wingi? Kwa sababu utapata mtu yateseka, lakini ukimwambia basi kimbia uende deportation ama kimbia uite polisi ili uchukuliwe upelekwe deportation, yakwambia mimi ni bora nikufe hapa hapa, lakini siende deportation. Deportation kuna mateso, deportation watu wanafanywa ABCD. Watu wengi sana wanaongea vitu ambavyo viko deportation ambayo iko Saudi Arabia ambavyo huenda vikawa ni vya ukweli ama vikawa ni vya uongo. Sasa tutasoma baadhi ya comments hapa ambazo zimewekwa kulingana na hino Samasco deportation ambayo iko all over Saudi Arabia, lakini hii ambayo tunaongelea ni ile ambayo iko Riyadh, na baadhi ya watu wamekuja wameongea positive way na wengine wakaongea kuhusu negativity way about this deportation. Sasa tutasoma zote kwa pamoja tujue ni ipi ambayo inafaa itupe kama funzo ama itupe kama motivation in a way that tukiona waajiri wanatutesa ndani ya Saudi Arabia, basi tukimbilie deportation ili tukuwe na muda mchache, kwa sababu ukienda deportation maana yake ni kwamba umewekwa tu kwa muda mchache ili karatasi zako zile documents zako za kusafiria ziweze kuchukuliwa kwa pamoja, uangaliwe kama uko na kesi, uangaliwe kama wewe ndio una shida ama ni mwajiri wako ana shida. Je, ni yule mwajiri wako anafaa achukuliwe hatua kwa ile vitu ambavyo alikufanyia wewe, kitu kama hicho. So unawekwa pale deportation for a short time of period, ili baadaye mwisho wa siku watakuchukulia tikiti urudi zako nyumbani. Kama huna passport watakutafutia what we call a traveling document, ili mradi urudi zako kwenu, kama unatoka Kenya, Tanzania, nchi yote ile ya East Africa tunaongelelea hapo kwa ujumla. So kuna huyo ambaye anajiita Mama Brian amekuja hapa akasema kwamba mimi nilishikwa na tei, tei ni pombe. Mimi nilishikwa na tei na nikaachiliwa, though nilichukuliwa fingerprints. Mtu aniambie kama nikirudi 254 kama itakuwa na shida. Okay, mimi Mama Brian nitakujibu hapa ya kwamba kama wewe ulishikwa na tei, that is pombe, ulishikwa na pombe ndani ya Saudi Arabia, lakini ukachukuliwa fingerprint afu mwisho wa siku ukaachiliwa. So kama hawa polisi wamekuachilia, meaning it's as if wamekupa first warning in case ukipatikana na shida nyingine watakuwa easy kwao, wakishachukua fingerprint mara ya pili ita detect ya kwamba wewe tayari umepatikana na certain problem, na ukienda zako nyumbani ukitaka kurudi sahihi, yes, itakuwa possible wewe kurudi, lakini sasa ikifika ile time ambapo Mama Brian ukitaka kuchukua ID itabidi uende tena kwa police kule uende ukafanye fingerprint hapo ambapo ukifanya fingerprint ama ukiwa airport kama unaingia wewe ukisema kwamba ushakaa tayari Saudi Arabia, unajua ukishafika airport unaulizwa wewe ni mgeni ama mara yako ya pili kuingia. Ukisema ni mara yako ya pili, mara ya tatu kuingia, ama ushakaa tayari Saudi Arabia, utaambiwa uweke fingerprint. Na kama ni mara yako ya kwanza kuingia, utaambiwa si lazima uweke fingerprint, ushike njia upite. Sasa endapo itakuwa mara ya kwanza utashika njia upite, lakini wakati unatafuta ID lazima uweke fingerprint. Ukiweka fingerprint kutakuwa na certain information pale inaonyesha kwamba kuna siku maalum ambapo ulishikwa mahali fulani na kosa fulani na fulani na fulani. Hivyo basi wale polisi watakwambia ama wataambia mwajiri wako kwamba wewe haustahili kuendelea kuishi ndani ya Saudi Arabia ama utakuwa pale kwa riski. Mwingine amekuja hapa akasema, anaita Karma, amesema team 2026 gather here that life where nani anataka twende next year after Ramadan, inbox tuende WhatsApp. Dammam kuna deportation kweli? Huyu anauliza kama Dammam kuna deportation ukweli ama ni uongo. Mwingine amekuja hapa akasema Was in a room 23, nilihome last week 4 days. Soft life, soft life iko huko. Yani huyu asema kwamba yeye alikuwa kwenye room namba 23 na alienda zake nyumbani sasa wiki moja na siku 4 zimeisha, na yasema kwamba maisha ya huko Samasco deportation yalikuwa maisha mengine rahisi sana. Nani anaenda date 2 May tuendanishe? Yani ni nani ambaye anaenda deportation tarehe 2 ili tushikane pamoja tuende sote? Next week niko huko. Huyu anakuja anasema, anajiita Ching ya kwamba asema wiki ijayo atakuwa huko accommodation. Do you pay for your ticket back home or they do pay for you? Aha, kuna huyu msichana anajiita Raha ameuliza kama endapo ukiwa accommodation unajilipia tikiti mwenyewe ama wanakulipia. According to my experience as KG Chipande, ninavyojua ni kwamba ukitaka kujilipia mwenyewe it's possible pia, ili uharakishe ile process ya wewe kwenda zako nyumbani haraka, lakini ukitaka hao wakulipie itabidi usubirie mpaka muda wako ama zamu yako ifike, kwa sababu hapa watu wanaenda na zamu kulingana na ile kesi. Unaweza ukaenda pale ukaenda ukakaa muda mrefu, mwenzako akaja siku mbili tatu akalipwa tikiti akaenda zake, na mwingine anaweza kaa pale akakaa for more months, years. Kwa sababu gani? Kuna kesi yake ambayo inafuatiliwa ambayo haijaisha na haijafika kikomo. Sasa lazima iishe ndo achiliwe aende zake nyumbani. I remember this place, God alinitoa salama. Do they check on the blood? Huyu ameuliza, je, wanaangalia damu? Damu utaangaliwa damu? Kwa nini uangaliwe damu deportation? I don't think if wanapima damu deportation. I don't know. Wale wenye wako huko deportation wakishaona hino video washuke kwenye comment hapo watuambie. Naona changes, kumewekwa gate the other two side. I was there 2024 April, kulikuwa hakuna gate. Next niko huko. Nani ndo huwa analipia deportation? Just asking. Nani ambaye analipia deportation? Deportation inalipiwa na serikali. Deportation hakuna mtu yote ambaye analipia, ni serikali ndo analipia ino deportation. Serikali ya Saudi Arabia ndo inalipia deportation, na deportation si ya Wakenya peke yake, ama sio ya Afrika peke yake, ni ya watu wote, wanaume na wanawake, wametengwa kando kando, na kila nchi iko na deportation. Hata Kenya yetu pia ama Tanzania pia iko na sehemu yake ya deportation, ambapo watu kadha wa kadha wa nchi tofauti ambao wameshikwa na kuvunja sheria za nchi na wanatakikana kurejeshwa zao nyumbani, lakini hawana certain documents za kwamba wanaweza rudishwa zao nyumbani direct, ama labda ndege yao ya kwamba inaweza kuwapeleka zao nyumbani that time haiko, basi mtu kama huyu anawekwa deportation, ambapo ino deportation inafaa kushughulikiwa na serikali as per my understand. Kama nimekosea, mtu ashuke kwenye comment hapo aniambie, "KG, umekosea." Coming huko soon, team June this year, tujuane. I remember this place 2024 where I was there, the most beautiful place I have been. Chukua hii uambie wenye uoga, this is the best place to be. So unaona wazi kabisa hapa sijapata comment ambayo ni negative, yani sijapata comment ambayo mtu ameiponda ino deportation. Kila mtu yasifia, yasema watu wakimbilie huko endapo watapatikana na shida ndani ya manyumba. I was there January tukagoma, tukafungiwa stima na main doors by 10 Kulu Kenya majinun, but now ni kuzuri, inaonekana mliwafunza adabu. Yani huyo anasema kwamba ye alikuwa huko Januari last year na wakagoma kwa sababu ya vitu kadha wa kadha, na walipogoma wakapewa adabu ya stima kufungwa ama stima kuzima kwenye hizo deportation zote. Na hivyo basi akaja akajibiwa akaambiwa kwamba Wakenya wote ni wazimu, yani wanawake wote wa Kenya ambao wako huko ni wazimu, lakini kwa sababu mkigoma kama vile mnawafundisha adabu, they don't do that shit again. Huyu mwingine amekuja akasema, I was there last year mwezi wa nne, nikaona si home, nikaruka fence hadi next year God nitarudi hapo, acha nitafute pesa. Good, this is the comment ambayo nilikuwa naitafuta. This was the comment ambayo naitafuta. Anajiita Miss Kangu. Miss Kangu amesema kwamba alikuwa huko Samasco deportation last year, that is mwaka jana, na akavumilia ili akatiwe tikiti ende zake nyumbani, lakini akaona watu hawamkatii tikiti, bado anamweka, hawampi tikiti ya kwamba yeye anaweza zake nyumbani. Ikabidi achukue means, atafute means aruke fence, na after kuruka fence akachukuliwa na marafiki zake akarudishwa tena Kemboi, yani kama amekemboi na deportation. Hivyo basi sasa yuko mitaani yafanya shughuli zake. So you see these things are a lot, they are happening a lot. Yani unapata Mkenya amepelekwa deportation ili process ifanywe aregeshwe zake nyumbani, kwa sababu labda ameshikwa amepigana, ameshikwa yuko club, ameshikwa anafanya kitu ambacho kimeenda tofauti na sheria ya pale Saudi Arabia. Lakini baada ya kwamba ameshikwa amepelekwa deportation kule nako pia anafanya nini? Anaruka fence nako pia anakimbia. Ndio ujue Mkenya Mkenya kichwa chake ni kigumu, anakimbia anarudi tena mtaani. I know of some ambao wamefanya hivi na mpaka sasa tunavyoongea wako ndani ya Saudi Arabia and they are doing their work, ambao ni makemboi, lakini ukiwauliza nakwambia mimi nimepelekwa deportation, after kupelekwa deportation nikakimbia na sasa niko mjini natafuta hela. Mwingine akuja akasema hapa, nilimaliza contract boss akanitupa huko juu sikuongeza contract, nikakaa 3 days ofisi akalipa ticket akanipea exit last year, tena siwezi sahau. The apartments ziko nzuri sana, nimewahi pitia hiyo life, wacha tu. Accommodation life sio rahisi mazee, but this place looks like accommodation houses. Yes, it's accommodation of ladies. Let me read the last three comments before we end up this session. The most beautiful place I have been, Zakeni deportation. I remember how my friends walikaa one year. My sister was there sometime back that thank God alirudi salama nyumbani bila shida yoyote. Nahitaji location because very soon I will be there. Woi was in block 9 there last year. Coming soon inshallah. So mimi my main point hapa ilikuwa ni kukuonyesha kwamba watu wanaenda and people do go to this accommodation ama go to this deportation ili wawe huru, kwa sababu hapa unalindwa. Deportation ni ngumu mtu akuchukulie, akusemeshe ama kupigishe makelele ama kutumishe ama kufanyia ule ujinga wote ambao unafanywa kule kwa madamu wako. So mimi kitu ambacho naweza nikwambia wale wasichana wangu wote ambao wananifatafata sana kwa inbox ambao wako Saudi Arabia, wa Oman, kesi zenu ziko tofauti, bado tuna deal na nyinyi bado, because I've got a lot of cases from Oman at the moment as we are talking. I'm really looking forward to have conversation at least nijue nipate conversation ya hii embassy ya Kenya ambayo iko Oman na Tanzania pia kwa ujumla, kwa sababu wasichana wengi ambao wako Tanzania na Kenya wanalalamika sana, especially wasichana wa Tanzania wetu pia nao maskini wanasaidiwa na embassy ya Kenya. Ya unapata huyu ametoka Tanzania, lakini embassy ambayo inamsaidia ni ya Kenya. That's why mimi nasema Wakenya na Tanzania sisi ni mandugu tu, ni vita vya kipumbavu tu kwenye online hapa kwenye media, lakini sisi ni mandugu kabisa for real. So ladies and gentlemen, usikubali kuteseka wakati unajua kuna deportations kama hizi ambazo watu wanazisifia. Changamka uende kwenye hizo deportation ili ukae salama, usubirie kwa muda mchache, urudi zako nyumbani uanze fresh. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Till next time, guys.